Nimeona juzi hapa gavana wenu Barasa amekuja hapa ananiita mimi majina, ati ule mkora wa Shwale, sijui ule mwizi wa Shwale, hata nitisha mimi, mimi ndio gavana. Mimi sikatai. Barasa, wewe ndio gavana, umechaguliwa kwa miaka 5. Wewe wachana na mimi, wacha kuniita majina. Wewe tenda haki kwanza kwa wale watu walikuchagua. Leo vile tunaongea hapa, hospitali hazina madawa. Oparanya akiwa hapa aliwacha hata ambulances. Leo vile tunaongea hapa hakuna ambulance. Kazi zote sasa hivi atalima 10 kilometers. Mtoke hapa mwende mpime hiyo barabara utapata ni 4.5 kilometers. Lakini wameenda wameweka 10 kilometers. Mwenye anafanya hiyo biashara si mtu mwingine, ni bibi ya Barasa. Ndiye analima barabara. Haya, sasa hivi mwenye anafagia kutoka Mayoni mpaka inaitwa nini? Ekero. Na town mzima amechukua hiyo contract, amepatia bibi yake. Ndiye anafagia hapo town. Haya, hospitali Kakamega amepatia bibi yake, ndiye anafagia hapo. Alafu Barasa hata anakuja kuniambia mimi ati wewe lazima muheshimu first lady, ati ukitaka kudeal na mimi deal na mimi. Nataka niambie Barasa, First Lady Kenya ni mmoja, Mama Rachel Ruto. Huyu contractor unatuambia hapa wa kulima barabara na kufagia barabara, ati mimi nimuite first lady? Tafuta mtu wa kucheza naye, my friend. I'm very busy. Ama ni aje jameni? Sasa wewe unataka tukuite first lady, kazi yenye mama angefanya bibi yako ndiye anafanya. Hospitali hazina madawa. Reason being, huyo first lady wako unasema ameshikana na mkora huko wa health, wamepora pesa yote ya health. Hospitali zetu hazina madawa. Barasa bolangezi, heshimu bibi yangu. Oh, my friend, Barasa. Tafuta watu wa kucheza nao. Sasa mwambie Barasa, mambo ya kuniita mimi mkora sijui nini. Mimi sijawahi hata siku moja, na on record, kushtakiwa kwa mahakama ya Kenya ati mimi nimeiba pesa ya serikali. Mimi sijawahi shtakiwa. Lakini Barasa huyu Uhuru alimpatia kazi ya KETRACO, Uhuru akamfuta kama ameiba pesa ya KETRACO. Break ya kwanza ya huyu Barasa ilikuwa kwa ofisi yangu nikiwa waziri. Mimi nilibeba Barasa kama amefutwa kazi, ameiba pesa ya KETRACO, nikampeleka kwa ofisi ya naibu wa rais kumuomba, tafadhali, huyu muungwana anatoka nyumbani, ni ndugu yangu wa nyumbani, mkimfuta mtapata matatizo nyumbani, tumsaidie. Rais William Ruto ndiye alipigia President Uhuru Kenyatta akamwambia wacha tusaidie Echesa, hii mtu yake arudi kazi. Ndio huyu Barasa akarudi kazi. Ndiye ametoka hapo amekuja amekuwa gavana hapa. Ati pia ananiita mimi majina, ati muizi mkora. Na yeye ndiye ako na kesi EACC. Mimi sina file EACC. Mshaisikia mimi nimepelekwa EACC? Kwa hivyo mimi nataka niambie Barasa, ukora yako imefika mwisho. Kazi imekushinda. Watu wanaumia. Alafu Barasa ataanza kusimama kulecture mimi. Mwende mwambie Kanda Bongo Man ati sijui Barasa huyu. Atafuta mtu wa kucheza na yeye. Alijaribu kucheza na mimi, sikuwa nimejipanga. Wakafanya fanya ukora huko, ati wakanishika. This time round, naambia Kanda Bongo Man, jaribu uone. Nyinyi mnanielewa? Hatuwezi ishi na vitisho. Ati watoto hapa ndani, ati wakijaribu tu kuongea kwa Barasa, mtoto ametafuta usiku. Mtoto anapotezwa. Really? Huyu ni kama aina gani huyu?
Mnasema Barasa afanye kazi? Mnasema Barasa afanye kazi? Mnasema aende? Mumeamua Barasa aende? Mumechoka? Mumeamua? Wamama mmeamua? Vijana mmeamua? Wazee mmeamua? Mnasema Barasa.